Tukastawishe kule, watu wakija ili tupate fedha. Akisikia kwamba kuna kata fulani walienda watu wa verify wakakosa makusanyo na hela hazikuwepo, tunakuwa wageni wa nani? Mwongozo uko wazi, wameweka madiwani, wameweka watendaji wa kata, wameweka walimu, wameweka madaktari katika eneo husika, ili angalau hiyo kata iweze kuchomoka. Madiwani ni wawakilishi wananchi, wanawakilisha wananchi. Wakiwa kwenye bodi wanakuwa wasemaji, wanawasaidia. Wabunge walikaa wakaona ni sawa, ili wawe chachu, watusaidie. Tunapokuja verification ijayo, kila mtu anaporudi kwenye eneo lake la utendaji wa kazi akawe mjumbe kwenye bodi, tukawe chachu, tukasaidiane, tujikwamue, tutoke tulipo. Tumeweka watumishi, tunafanya usajili, lazima kanuni na taratibu tuzingatie. Tunaleta watumishi kwenu, naomba muwape ushirikiano. Tumetoka kwenye makusanyo ile ya kwamba mwisho wa mwezi utatoa shilingi 10,000, 2,000, 1,000. Tumeenda kwenye bill sasa hivi. Tusipopata watumishi wa kutukwamua hapo, hatuwezi kutoka. Wakija verifier watakuja kuangalia kwenye mfumo ni chombo kipi ambacho kimesajiliwa kisheria ambao wanatoa huduma kwa kutumia bili. Tunakosa tena, tunakosa mavuno, hatutafika. Jamani, madiwani, waheshimiwa madiwani, tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba ushirikiano wenu. Nyie mkiwepo na sisi tunaamini kwamba tunavuka. Mwasaidie wenye viti, na wenyewe wamechaguliwa na wananchi, ni sawa. Mwasaidie ili tuweze kuvuna, tupate hela 2025, mambo ya ng'are jamani. Tunaelewana? Kwa hiyo naomba hao watumishi walioko kwenu mwape ushirikiano. Tukisema Hamsha wametangaza nafasi, Hamsha walikuwa na watumishi, watumishi wamepata kazi serikalini, lakini hivyo hivyo ndio RUWASA ya kesho, ndio RUWASA tunayoitengeneza ya kesho. Wameshasajiliwa kwenye mfumo wa GBG, wanaandaa malipo, wanatoa bili. Ndio maana ukija mimi hata usaili tuliofanya last week, kuna madiwani walikuwepo, niliwaambia kama una mtu wako na unajua ana sifa, sisi hatuna bias, lakini tunataka mtu ambaye anatenda kazi. Mkipata watoto wa watu huko kwenu, wapeni ushirikiano wenye viti, wapeni ushirikiano. Vaeni hivyo viatu kwamba na huyo na wewe ni mtoto wako anaweza akawa somewhere. Wapeni ushirikiano. Na kwenye usaili tunawaambia hatuna makusanyo, nyie ndio mtakaoenda kukusanya hela ili chombo kiweze kutoka kilipo. Wanakubali. Naomba muwape ushirikiano, naomba mtupe ushirikiano, naomba waheshimiwa madiwani tupe ushirikiano, hivyo vyombo vistawi. Vimesajiliwa 30. Tunataka tufanye vitu ambavyo ni vizuri. Arumeru iendelee kung'aa. Mkoa wa Arusha, wilaya